Geuka tuone pua hiyo.
Nimeacha ujinga, sitaki bwana.
Ah. Mange we. Usikute kweli, mbona ificha? Kama sijaipenda ndo sijapenda pia.
Baby, are you Jamani, mimi. Unajua makovu?
Angalia paja, achana makovu, angalia paja.
Aya, sawa. Lakini makovu ndo unayo.
Achana makovu, angalia paja.
Like your leg has to look like this so mine can look like this.
Angalia paja.
Baby, unaumia unafanyaga nini? Nini sasa hii? Is it? Looks good, right? Very dark man. Wala nini?
Naam, uhali gani mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo nataka tuzungumze kuhusiana na video ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea. Hii ni siku ya pili na hii ni video nyingine tena, kuzingatia kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani na tunafahamu kabisa kwamba katika mwezi huu bwana kuna vitu vingi sana ambavyo wasanii wetu wamekuwa wamejiepusha navyo kwa namna moja au nyingine, yani hawavifanyi kama ilivyokuwa hapo awali katika miezi mingine. Ni kwamba kwa mwezi huu hapa wa Ramadhani bwana, ni kwamba wasanii inatakiwa kidogo wa pause, wapunguze michongo ya kuachia kazi, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba mambo ya music ni haram, na mwezi huu hapa watu wanajitahidi sana kufanya amali njema kwa ajili ya kumrudia Mwenyezi Mungu, hususan kwa wasanii ambao wapo katika dini hii ya Uislamu. So hao sio wengine bali ni tukizungumzia kama A-list celebrities hapa Bongo, kama vile Alikiba, Diamond na Harmonize, hao wote ni vijana wa Kiislamu. Sasa ukimtazama mtu kama Diamond ni kwamba tokea mwezi uanze bwana hajatoa kitu chochote, hajatoa ngoma yoyote ile ya ndani ya mwezi huu hapa wa Ramadhani. Lakini pia vile vile tunamuona hata Alikiba pia ni hivyo hivyo, Harmonize naye pia amefanya hivyo hivyo. Lakini kwa upande wa pili tunaweza tukasema kwamba ukimwangalia Zuchu pia, Zuchu bwana ameonyesha heshima kubwa sana kwa mwezi huu hapa wa Ramadhani, kiasi kwamba amefikia hatua ya kuamua kuposti, kuamua kufuta video na picha zote ambazo alishawahi kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho tumekiona kwa bibie Zuchu. Ya Zuchu amefanya hivyo kwa ajili ya kuupisha mwezi wa Ramadhani. Sasa baada ya Zuchu kufanya hivyo, tumeona pia hata zile mbwembwe ambazo alikuwa anazifanyaga na mpenzi wake Diamond Platnumz, ni kwamba Zuchu ameacha kabisa kufanya yale mambo ya mambo fulani hivi romantic, mambo ya mapenzi mubashara kati yake na Diamond Platnumz. Nadhani sababu inaeleweka kabisa ni kutokana na kwamba huu hapa ni mwezi wa Ramadhani, hawawezi wakawa wanaendekeza vitu kama hivyo ndani ya mwezi huu. Lakini hii imekuwa ni tofauti kabisa kwa bwana Rajab, namzungumzia Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana, yeye mambo yamekuwa ni tofauti kabisa kwa upande wake. Siku ya jana tulikuletea update baada ya video kusambaa, tukaweka wazi kabisa kwamba video za Harmonize na Poshy Queen zimeanza kuibua utata huko mitandaoni kufuatia kwamba Harmonize bwana, yeye ni Muislamu na huu ni mwezi wa mfungo wa Ramadhani, lakini unafahamu kabisa kwamba Poshy ni mpenzi wake, lakini hawajafunga ndoa. Sasa kitendo cha kuwa na mwanamke ambaye hujafunga naye ndoa alafu ukawa unaishi naye, basi moja kwa moja, kwanza kabisa kwa mwezi huu hapa Ramadhani ni haram. Lakini pia vile vile ni kwamba mambo kama haya ambayo yamekuwa yakijitokeza mpaka video zinavuja mitandaoni wakiwa wanaonyeshana mahaba ni uwe mahaba ni garagaze, ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba anachokifanya Harmonize hakiko sawa kabisa, ukizingatia yeye akiwa kama kijana wa Kiislamu na amelelewa katika maadili ya Kiislamu, kwa sababu ikumbuke kwamba baba mzazi wa Harmonize Konde Boy ni mwalimu wa madrasa kabisa ya Kiislamu huko Mtwara. So ni jambo ambalo limezua mjadala mrefu sana. Jana tukalizungumzia hilo, lakini leo ni kama vile ame double down Harmonize kwa sababu amevujisha tena video nyingine akiwa na mpenzi wake Poshy Queen wakiwa katika mambo fulani hivi ya mahaba ni uwe. Sasa kuna page hapa zimekuja kuanza kuripoti au kucomplain au kukosoa vitendo ambavyo Konde anavifanya na mpenzi wake Poshy Queen ndani ya mwezi huu hapa wa Ramadhani. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba kwani mwezi umeisha, mbona mapenzi yamekuwa hadharani kiasi hiki? Wakaposti hapo video ambayo inamuonyesha Poshy Akiwa yuko na Harmonize kwenye gari wakiwa wanaonyeshana mapenzi, mambo ya kudekadeka na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wakaonyesha video ya Harmonize akiwa anakanyagana na Poshy, yani anamkanyaga mguu, yani anamuonyesha kwamba yani Poshy anamrekodi Harmonize, anasema kwamba Harmonize ana makovu mengi sana mguuni na vitu vingine kama hivyo. So katika hiyo video bwana wakaandika kwamba huyu Poshy ameipost hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, akaonyesha pia na mikono ya Harmonize na video nyingine ambazo zinamuonyesha Konde. Alafu huyu Poshy bwana akaandika ujumbe hapa chini ambao unasema kwamba his leg has to look like this, like this so mine can look like that, akiwa anamaanisha kwamba miguu ya Harmonize lazima iwe na muonekano huo wa makovu ili ya kwake yeye ionekane nyororo. Yani hapa alichokuwa anamaanisha Poshy Queen ni kwamba Konde lazima apate makovu, ateseke na miguu yake iwe mibaya kiasi hicho ili Poshy Queen aweze kuenjoy maisha. Yani ni mambo ya utafutaji. Kwa hiyo mwanaume lazima ateseke, abasti, apasuke pasuke kama hivi ili mtoto mzuri aweze kunawiri. So hicho ndo kitu ambacho Poshy alichokuwa anamaanisha, na hii ndo purpose ya Poshy kuandika au kuposti hiyo video. Alikuwa anataka kufikisha huo ujumbe kwa Kadamnasi. So hapa kuna page bwana zimekuja kuposti hiyo, wakaandika kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana hawa nao afa kafyonzi msiu kutwa kumuumiza shoga yangu mie Kajala. Umeona bwana, wadau kwa wameanza kusema kwamba haya yote ambayo wanayoyafanya ni kwa ajili tu ya kumuumiza Kajala ambaye ni ex girlfriend wa Harmonize. Umeona bwana, page nyingine hii hapa amesema bwana plus bwana hawa nao bwana kiukweli wanatukera sana, lengo lao ni kumkera tu Kajala, sijui Kajala sasa hivi ana hali gani huko alipo. Hiyo ni page nyingine. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kufuatia kwa hizi posti. Kwa mfano hapo kuna mtu hapa amesema bwana upo okay. Haya, kuna page hapa wamekuja wameposti hapa, wameweka hapa maoni na maoni hapa ni mengi, wameandika bwana oho, ongea ya huyo huyo Poshy, yani haiko classic, sijui ni mimi au ni wivu, sijui. Kwa sababu bwana na Makonde anavyojua kujali huu upole wake. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana Swaumu ipo kweli hapa? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo, huyo anaitwa Chuna Chuna 2020. Kwa mtu hapa anaitwa Salim Sport, yeye anasema bwana kaka kufunga huu mwezi kajigomea kabisa, ameamua aachane nao. Kuna watu hapa wanahisi kwamba Harmonize hafungi kabisa Ramadhani mwezi huu. Ibrahimu amekuja kusema da bwana huyu ni mdudu milele. Kuna sema bwana mmeona huo mguu una makovu kweli, huyu kweli ni jeshi, na kuwa na makovu ni kitu cha kawaida. Kwa mtu hapa anaitwa Father Muna 535 amesema kwamba bwana hivi na nyie pia mnaumia kama mimi. Huyu binti akiongea ni kama anajibana sana, na hisi kabisa anaumia tumbo na fizi jamani. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Poshy Queen bwana anabana sana sauti wakati anaongea, watu wanaona kama vile anaumia tumbo. Kwa mtu mwingine anaitwa Father Moon tena amerudi amesema kwamba bwana hawa hata hawana hata mashiko wala kwa mtu mwingine anasema bwana mama kijacho yule. Kwa mtu anasema bwana huo mguu ni mbaya sio kawaida. Kwa sababu huo mguu huo ni mguu, nikajua kwamba muwindaji gani huyu wa porini, kajipotelea kajipatia pisi ina sauti nzuri hivi. Kwa mtu anaitwa Shu Sura anasema kwamba bwana acha wale raha bwana, Kajala ndio nani? Hebu tupishe, wakati wake umekwisha, sasa ni wakati wa Poshy. Kwa mtu anaitwa Kevin Top 4 anasema kwamba bwana achana na makovu, angalia Haya bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja kucomment comment ambayo haina maadili, hatuwezi kuisoma. Kwa mtu anasema bwana, kwani Poshy Queen na Safari Lager hawajamaliza tofauti zao? Kwa mtu anasema bwana, miguu ya Harmonize imekomaa kama mihogo. Mambo hayo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana hajamenya vyema, mbona angemkwepa kuitwa kwa ratiba maalum. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. In short ni kwamba Harmonize bwana na Poshy Queen walikuwa tu hapo wanaonyeshana tu mapenzi, mahaba, kwa sababu Poshy Queen alikuwa yuko concerned na miguu ya Harmonize kwamba imekuwa ina mabaka au ina makovu mengi sana. Na of course ukitazama hapa mguu wa Konde bwana una makovu ya kutosha. Sasa hatujajua kwamba ni mbanga za hapa town, mambo ya kutafuta maisha, au ni mambo ya mpira, mambo ya football ndio amefanya majeraha haya akayapata, na sasa hivi ameanza kupona, kwa hiyo amebaki na Na makovu na vitu vingine kama hivyo, au tu kuna mishe nyingine ambazo maybe Konde alikuwa anazifanya way back before kuhusiana na maisha yake kwa ujumla kwenye mambo ya kujitafuta akiwa kama kijana, ndio amepelekea yeye kuwa na makovu mengi kiasi hiki. Harmonize mwenyewe hajawahi kufunguka kuhusiana na hilo, lakini Poshy ameonekana kustaajabu kuona miguu ya Harmonize imekuwa na makovu mengi kiasi hiki. Lakini at the end of the day ni kwamba Poshy mwenyewe amekubali kwamba Harmonize imembidi awe na miguu ya namna ile ili yeye Poshy aweze kunawili, akiwa anamaanisha kwamba mwanaume lazima apitie misukosuko, apitie ngori, mbanga, bwana na mambo mengine kama hayo ili mwanamke wake aweze kunawili. Hicho ndio kitu ambacho Poshy alikuwa amekizungumza. So yeah, hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Na moja kwa moja nadhani na wewe pia unaweza ukatuambia bwana, unahisi kwamba kwanza kabisa kwa nini Harmonize amekuwa na miguu ambayo ina makovu mengi kiasi hiki? Hiyo ni moja, lakini pili, tungependa pia utuambie maoni yako kuhusiana na suala zima la vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Poshy na Harmonize, kwa sababu hii sio video hii tu, kumekuwepo na video nyingine ambayo inamuonyesha Poshy akiwa anaambiwa geuka huku, anajisikia aibu na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau bwana, tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.